Fullshangwe TV, habari zaidi.
Lakini naomba niwapongeze, nimpongeze sana mkurugenzi, amewapa moyo na hakika amewapa material na hakika amewawezesha. Kwa hiyo jukumu letu sisi viongozi ni pale ambapo unaona kuna juhudi zinafanyika kama nchi, kama taifa, tuna wajibu wa kufanyia kazi. Kwa hiyo ziara yangu hii na mkurugenzi ambaye mnamfahamu, ili tuweze kujua tunatokaje. Maswali mengi nimemuuliza Dr. Hevija. Mpaka hapa tumefika, tunataka sasa kujifunza zaidi. Uimara wake, ubora wake, soko letu ni kina nani, na tukitaka kuongeza uwezo tufanyeje. Corona ipo, inaambukiza, is preventable.
Hospitali ya Taifa Muhimbili imeamua kutengeneza kavaro ambayo ni moja katika vifurushi vya kujikinga na maradhi ya corona. Tuliamua kufanya hivyo baada ya kuona hili vazi halipatikani, sio Tanzania tu, duniani kote. Na pia inakuwa ngumu kumwambia daktari au nesi aingie kwenda kumhudumia mgonjwa wa corona wakati hujampa vitendea kazi. Kwa hiyo wazo la kutengeneza likaja. Tukachukua ile nguo ya iliyothibitishwa na Shirika la Afya Duniani, tukaangalia material yake, tukagundua Tanzania malighafi hiyo ipo. Na vile vile ukizingatia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli huwa anatuhimiza mara nyingi kwamba Watanzania tunaweza kufanya vitu wenyewe na sio lazima tutegemee viagizo kutoka nje kwa sababu malighafi zote zipo. Leo tumetembelewa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, amekuja kuthibitisha mwenyewe, ameona vazi lililothibitishwa na Shirika la Afya Duniani na pia ameona vazi ambalo limetengenezwa na mafundi wetu wa Muhimbili. Kwa kweli, kwa macho ya haraka haraka huwezi kuona tofauti kubwa. Tunamshukuru sana, ametutia moyo sana sana sana. Ametuagiza tumpelekee sample 4 ambazo yeye, ikiwa ni pamoja na hili ambalo limethibitishwa na Shirika la Afya Duniani, yeye atalipeleka kwa TMDA, TBS na mkemia mkubwa kwa ajili ya kuthibitisha viwango.